Asante. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Prophet Philbert Pasco. Natumika kwenye kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote. Leo tumekutanisha vijana wa bodaboda kwa ajili ya Prophet Philbert Foundation. Lengo hasa ni kuwasaidia hawa vijana wetu bodaboda kwa kutambua kazi kubwa nzuri wanaifanya, lakini pia kwa ajili ya maisha yao wao binafsi. Kwa hiyo Prophet Philbert Foundation hii ni foundation ambao Mungu alinipa maono kwa ajili ya kusaidia jamii na makundi mbalimbali ya jamii. Kwa hiyo hata bodaboda ni sehemu ya makundi ambao tunatamani kuyasaidia zaidi na zaidi. Kwa hiyo kwa leo tumekusanya bodaboda kwa lengo la kuwapa element na reflector kwa ajili ya kazi wanayoifanya. Kwa nini bodaboda sio kundi nyingine? Kwa sababu makundi mengi tumeshafanya na tunaendelea kufanya. Kwa hiyo bodaboda pia ni miongoni mwa makundi mengine ambayo tumeyaorodhesha kuyasaidia. Hatuna muda maalum na tumeshafanya, tumeshasaidia wajane, wazee, yatima, na leo ilikuwa ni zamu ya bodaboda na tunaendelea kufanya, hata kesho tunafanya, tunaendelea kufanya. Kwa hiyo hatuna muda maalum tutafanya lini, ila kila wakati tunafanya. Leo tumetoa element 60 na reflector 60. Wito wangu ni kwamba kazi ya kanisa ni kusaidia jamii, lakini pia kusaidia na serikali. Licha ya kazi ya kiroho, au watu wenye roho tunaowasaidia roho ni wana miili. Kwa hiyo roho haiwezi kukaa kwenye mwili ambao uko disturbed, ambao hauna amani. Kwa hiyo ili roho tuweze kuidumia vizuri, lazima mwili uwe na amani. Kwa hiyo tuna haja ya sisi kama kanisa au viongozi wa dini kusaidia haya makundi mbalimbali kwenye jamii. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wa kiroho na viongozi wa dini tuangalie makundi haya ya jamii ya kwenye jamii tuyasaidie, lakini pia tunahaja sisi kwanza, sisi kama Watanzania tusitegemee msaada mwingine kutoka mataifa mengine wakati sisi wenyewe tupo. Kwa hiyo tuna haja kwanza kidogo kidogo, tunaamini tutafika mahali pa kusaidia kundi kubwa Tanzania hii.
Tambue kwamba wao wana umuhimu mkubwa katika jamii, lakini wamebeba maisha yetu na wao wamebeba maisha yao pia, kwa sababu tunapokuwa tunawatumia tunajiamini kwamba huyu anayeniendesha namwamini atanifikisha salama. Na kwa kujali zaidi, kanisa limejali roho zenu na familia zenu, kwa sababu hapa tunaamini mna familia kubwa. Kwa hiyo tukiona kwamba nyinyi mnapotea kizembe, ina maana athari kubwa inakuwa kwa wale mliowaacha. Kwa hiyo tumeona kwamba tunalishukuru kanisa kwa kuonyesha ngao kujali kwamba sasa tuwawekee vifaa ambavyo vitawasaidia katika usafiri wao, kwa maana wa usalama wa chombo chao. Lakini niwaombe bodaboda basi mtumie nafasi hii vizuri, lakini na nyinyi muendeleze umakini mnapokuwa barabarani, maana tunawapenda, hatupendi tuone kwamba tunalia kila siku kwa ajili ya bodaboda. Na ninaamini sisi tuko vizuri na tutafanya kazi hii kwa uweledi zaidi. Na niseme tu kwamba msichoke kanisa kutusaidia. Naamini bodaboda hawa ni wachache sana ambao wanawakilisha Kinyerezi au kwa maeneo ya Kanga. Tunao bodaboda wengine wengi sana. Naomba tu tuwafungulie milango, muwe huru kuona kwamba hata kama mnahisi kwamba mna bodaboda wengine mnaendelea kuwasaidia, basi hawa wawe wa kwanza na wengine waendelee, na ninaamini itakuwa hivyo.
Kwa jina naitwa Rashid Idi, ni bodaboda kata ya Kinyerezi Kanga. Kwanza nipende kuwashukuru kanisa ambalo linaitwa Church of the Road, Church of the Road nafikiri wametuonesha thamani. Kutupa hivi vifaa sisi binafsi ni shilingi 40,000 mpaka shilingi 25,000 tungeshindwa kununua, lakini wao wametupa bure kabisa. Kwa hiyo tunawashukuru, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu awape afya, awape mafanikio kwenye maisha yao, awaondolee mabalaa yote, kwa sababu wametuonesha thamani. Na pia tunashukuru na sisi tumelipokea hili swala kwa mikono yote miwili na tutaonesha ushirikiano.
Naitwa Vivian J. Joseph, ni msemaji kutoka Prophet Philbert Pasco Foundation, na taasisi yetu au foundation yetu hii haina muda mrefu toka imeanzishwa, na lengo kuu la kuanzisha foundation hii ni ili kuweza kuigusa jamii inayotuzunguka, lakini pia kuweza kuifikia jamii ya mbali pale ambapo tutaendelea kukua. Kanisani ni sehemu ya watu wenye mahitaji au ambao wanahitaji msaada kuweza kusaidika. Kanisani ni sehemu la kimbilio. Kwa hiyo kama kanisa letu la Prophet Philbert Pasco Ni kanisa ambalo linapokea watu wote wenye wahitaji. Leo tumeona ni zoezi la kuweza kuwasaidia vijana bodaboda, na pia vijana hawa wameguswa na hata Mungu mwenyewe kwenye neno lake anasema anapenda vijana kwa sababu ndio wenye nguvu na ndani yao kumejaa neno lake. Kwa hiyo ni sehemu ambayo tunaigusa jamii, lakini pia tunamgusa na Mungu. Hivyo mahitaji ambao wako mbali, ambao wanatamani kufika hapa wanakaribishwa. Sisi hatuna vipingamizi, hatuna vizuizi wala masharti ya kusema kwamba ukifika utapata mlolongo au utasubirishwa. Hapana. Ukifika utaongea na uongozi wa kanisa, kuna uongozi wa foundation yetu kuanzia mwenyekiti hadi mahazini pamoja na mimi msemaji, kuweza kupata msaada ambao anauhitaji kwa wakati huo. Ambalo kanisa letu lipo Kinyerezi madukani. Wakiulizia kanisa la Bwana Yesu kwa mataifa yote wataelekezwa hapa, na wakishafika hapa watakutana na wahudumu na kuweza kupata msaada ambao wanauhitaji.
Heri mkono unaotoa kuliko unaopokea, lakini pia kutoa ni moyo.
Baikaro Clinic East Africa Limited, watengenezaji wa dawa asili na mitishamba ya Baikaro iliyosajiliwa na Wizara ya Afya chini ya Baraza ya Tiba Asili kwa namba TZ 17 TM 0052, inayotibu na kukinga kabisa nimonia, kubanwa na mbavu na kushindwa kupumua. Tunakuarifu kuwa kuanzia mwezi huu wa 8 tumewaletea Baikaro mililita 50 single dose itakayotumika kwa ajili ya kujikinga dhidi ya maambukizi ya nimonia, kubanwa mbavu, kushindwa kupumua na damu kuganda. Dozi hii hudumu ndani ya siku 30. Baikaro inapatikana Tanzania nzima. Dar es Salaam, fika maeneo ya uwanja wa ndege kwa Mr. Godwin Kimambo, Mbezi Beach kwa Angel Moshi, Afrika Sana kwa Nimfa Senguo, Dar City Center kwa Disanako Enterprises opposite na City Mall, Mwanza Etenejo Pharmacy CCM mkoa, Dodoma kwa Lilian Temba, Moshi Kilimani Pharmacy, Leopard Hotel kwa Mr. Leonard Moshi, Arusha fika Kilimani Pharmacy, Amaris Pharmacy makao makuu mapya Arusha, Bluestone Lodge and Lounge, Mr. G Collection opposite na Stanbic Bank kwa Obama EAC na Advocate Modest Akida Advocates. Kahama fika The Bab Pharmacy, Phantom Street. Morogoro fika Msafiri Chemistry. Mbeya fika kwa Msafiri Pharmacy na Kigoma fika kwa Mr. Mwakalobo au tupigie Baikaro masaa 24 kupitia 0742 777 775 na 0710 777 339. Jikinge na uwakinge wengine.